Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku ya ukombozi wa ndoa na mahusiano yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Nataka niende nikasome katika kitabu cha Yeremia sura ya 25, alafu nitaenda kusoma ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, tena nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa. Halafu sasa tukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 20 ya 33 mstari wa 11, tunaona maandiko yanasema, itasikikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Sasa tunaona ya kwamba Bwana alipoongea kwa habari ya kuikomesha furaha ya mahali fulani, alikimbilia moja kwa moja kukomesha kicheko cha bwana harusi na bibi harusi. Kwa maana Bwana anaiongelea ndoa kama mahali ambapo ndipo linapotokea chimbuko la furaha, lakini chimbuko la amani. Na anapokomesha kicheko, hawezi acha ndoa ikaendelea kuwa na amani, lazima akomeshe pia ile sauti ya bwana harusi na bibi harusi, kwa maana ndiyo alama ya furaha kwa mwanadamu ambaye yupo ndani ya mahusiano. Lakini pia tunaona Bwana anapotaka kurejesha furaha, tunaona hapa anasema itasikikana tena sauti ya furaha, sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Inaongelewa ndoa kama mahali ama kama kielelezo cha kurejesha furaha na amani, kwamba ukiona mahali pana sauti inayolia ya bibi harusi na bwana harusi mahali, ujue kuna amani mahali hapo. Kwa hiyo tunaona ndoa pia katika ulimwengu wa kawaida kabisa, ukiachana na vile maandiko yameandika, tunaona haya maandiko yanaonekana kwenye ndoa kwamba ndio mahali ambapo unaweza ukaiona furaha ya kweli ya dunia hii kama ndoa yako ina amani. Lakini pia ni lango fulani hivi ambalo likifunguka vibaya katika uharibifu, unaweza ukaona dunia hii ni mbaya sana. Kwa wale walio kwenye ndoa wananielewa, na kuna wengine hata hivi ninavyoongea hawana amani ya dunia hii. Unakuta wanafanya kazi nzuri, unakuta analipwa mshahara mzuri, ama ana biashara nzuri, anakaa kwenye nyumba nzuri, ana watoto wazuri, lakini kama hakuna amani ya ndoa, huwa vinaonekanaga vyote hivyo kama havina nguvu. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaweza asielewe ya kwamba unaweza kukuta kuna mtu anakaa kwenye nyumba nzuri ya kifahari, anaendesha gari zuri la kifahari, anafanya kazi nzuri ya fedha nyingi, ama biashara nzuri, lakini ndani yake kama ndoa haijasimama, vyote hivyo vinakuwa kama ubatili, vinakuwa kama havina maana hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sauti ya bibi harusi na bwana harusi vikikomeshwa, furaha na amani huwa vinaondoka. Na ndio maana Bwana anasema anarejesha furaha mahali fulani, kicheko fulani, lakini kielelezo chake itasikikana tena sauti ya bibi harusi na bwana harusi mahali hapo. Kwa hiyo ninataka niende nikaombe siku ya usiku wa leo. Kuna mashtaka yalikuja jana katika ulimwengu wa roho, na binti yangu moja akawa na shtaka, anasema, baba, naomba uniombee. Akasema, mimi na mume wangu tuko hivi, yeye akiwa mbali na mimi nikiwa mbali, ninakuwa mimi nina hamu sana ya tendo la ndoa na yeye, na yeye pia anakuwa na hamu sana, lakini tutakapoonana hivi kwa macho, ile hamu kila mmoja imeisha, na kila mmoja hataki kumuona mwenzie, anaona bora tangekaa huko huko. Sasa wakawa wanajiuliza hiki ni nini, lakini hawakujua. Na hii naomba unielewe, yamkini unapitia changamoto zinazofanana.
Shetani pia akitaka kuharibu mahali, ndio maana watu hawaelewi kwa nini shetani anadili na ndoa, kwa sababu shetani haendi mbali na maandiko. Maandiko Mungu anajua, anaelewa Mungu mambo anayafanya kwetu, halafu anajua na yeye apite wapi, anajua akikomesha hiki nini kitatokea. Shetani anadili na ndoa kwa sababu anajua ndipo mahali ambapo pakivurugika, hata yule anayesema yeye ni mwana maombi anakaa hivi, anakaa anaamka saa 7 hadi saa 11 haombi, amekaa tu anawaza ndoa imekaa vibaya. Kwa sababu kwa ajili ya hiyo shetani akijua ndio kikwazo cha yeye cha wewe kukaa kwenye uwepo wa Bwana, anaishikilia hiyo ndoa, anakufanya uvurugike. Na shetani mahali pa kumvuruga mtu ni kwenye mahusiano. Na ndio maana mtu awaye yote anaweza akasimama kwenye vitu vingine akajaribu kupigana na kimwili, akajaribu kujitahidi kuweka mambo, lakini akivurugwa kwenye ndoa huwa inakuwaga si kitu chepesi hivyo. Unajikuta ni kitu ambacho kimemshikilia mtu, kinamtesa mtu, ni torturing zisizo za kawaida katika ulimwengu wa roho. Sasa adui pia anajua hilo, ndio maana akiamua kumtesa mtu akishikilia ndoa ama mahusiano yake, amemvuruga huyo mtu kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo hawa watu wakawa hawaelewi kwa nini adui huwa anapenda kushikilia masuala ya ndoa. Anayashikilia pale, anajua kuna vitu vingi sana vinatokea pale na vitu vingi sana vinaweza vikafa kupitia kushikilia hiyo ndoa. Kwa hiyo unakuta muunganiko wa ndoa huwa ni mtu mke, mtu mme na Mungu katikati. Sasa kwa namna iwayo yote shetani atatumia tekniki za kuondoa uwepo wa Mungu katikati ya wanandoa, halafu anakaa yeye. Akikaa yeye ndio unaona shughuli inayotokea ya kwamba mkiwa mbali mnaona mnapendana, mkisogeleana hampendani. Na kuna mwingine anajua kabisa mahusiano yake labda ya uchumba, anaona kabisa wakiwa mbali wanakuwa wanawasiliana vizuri, wakikutana wanagombana. Kwa hivyo wanaondoka wamegombana kabisa, watasuluhishana hata wiki nzima, wiki mbili, halafu watapatana wakiwa mbali, wakisogeleana siku hiyo wakisema basi leo tuonane sehemu japo tunywe hata chai pamoja, wamegombana. Wanaondoka kila mmoja nyumbani kwake hivyo hivyo. Kwa hiyo adui huwa anacheza na ile miunganiko, kwa sababu kila muunganiko katika ulimwengu wa roho una nguvu. Una nguvu sana. Nikisema niingie huko size stoki, kwa sababu kuna nguvu ya muunganiko ambao hiyo nguvu huwa ule muunganiko huwa unapata nafasi ndani ya maisha ya mtu. Mfano, unapopata muunganiko kwamba Pastor Myamba ni baba yangu wa kiroho anayenisaidia, ile kitendo cha muunganiko ule, kuna anointing fulani huwa inatembea. Hata kama umepata shida iwayo yote, umenipigia simu hujanipata, ukiandika message ukiituma, ile kitendo cha kuingia kwenye simu yangu tayari unashughulikiwa hata kabla sijaifungua hiyo message, kwa nguvu ya muunganiko. Nataka unielewe vizuri, sitaki niende huko sana. Na nikisema tu niongelee kidogo kwenye muunganiko, sadaka ina nguvu kwa ajili ya muunganiko. Maandiko anasema waambie wana wa Israeli wanitolee ili nipate kupata muunganiko na wao, niwapoangalia sadaka hizi zao walizozitoa niwaone wao. Kwa kuna muunganiko. Maandiko anasema katika kitabu cha Zaburi ya 20, Mungu kabla hajajibu kwa mtu yeyote anaangalia muunganiko wa yule mtu na sadaka. Anasema huzitazama sadaka, humsaidia yule mtu kutoka patakatifu anapoziangalia sadaka zake. Kwa hiyo sadaka inapoenda kuweka kumbukumbu katika kiti cha enzi kama hazina, ile huwa inaleta muunganiko. Kwa hivyo ni vitu vichache tu ambavyo vinaleta muunganiko. Pamoja na ndoa ni kitu cha muunganiko, ambapo mkiunganika wawili mnaanza kushare ile amani. Maandiko yanasema hawa wawili atakuwa mtu mmoja, wanaanza kushiriki baadhi ya vitu, wanaanza kushiriki. Ukiwa na amani mmoja, wote mnakuwa na mkiwa na amani mmoja, mmoja akaleta amani kwa mwingine, wote mkiwa na amani mnakuwa mnashiriki ile amani. Ikiondoka kwa mmoja ile amani, likely kuna uwezekano mkubwa wa amani ile kuondoka na kwa mwingine. Kwa ukiona amani kwa upande mmoja, sehemu nyingine hakuna amani, katika hao wanandoa hakuna kinachoendelea. Kwa unakuta kuna miunganiko fulani hivi ambayo huwa inatokea katika ndoa, ambapo ile miunganiko sasa huwa ina faida na hasara yake. Faida yake ni kwamba mnatembea kwenye amani, mnatembea kwenye furaha, ndio faida yake, kwa sababu mpo pamoja, mmeungana katika ulimwengu wa roho. Ninyi si watu wawili, ni mmoja katika ulimwengu wa roho. Kwa vile ambavyo mnashirikishana, hamna kitu kingine kimekaa katikati, ni Mungu mwenyewe amekaa katikati. Hasara inakuja pale ambapo adui akikaa katikati Ile furaha mnaoshirikiana nayo inaondoka katikati. Kwa hiyo unajikuta mwingine asipokuwa na furaha na mwingine pia hana furaha, wanaenda hivyo. Kwa kila mmoja huwezi ukapigana peke yako mpaka mwende mpatane, alafu ile furaha ikirudi basi inarudi kwa wote. We mwenyewe peke yako huwezi ukasema nitajipa tu furaha mwenyewe. Jaribu basi uone. Kuna wengine wananielewa na ndoa hapa. Amejaribu kukaa na marafiki, anasema acha ni interact na marafiki, lakini anaona bado ile ana pengo fulani. Yaani hawa marafiki hata wakiwa 20 hawana thamani ya amani inayopatikana kwenye ndoa pale ambapo mtu mke na mtu mume wamerejea katika amani ile. Haiwezi kanunuliwa na muunganiko wa marafiki 20 ambao umeenda kuongea nao na ukahang out nao. Au unaweza kukuta mtu mwingine anasema basi mimi wacha nikakae sehemu fulani, tafuta chochote, lakini utakuta haiwezi kalingana na vile ambavyo mtasema bwana nisamee, nisamee, okay, tunapatana tena, tunaanza upya, mnaanza kutembea. Ile furaha yake huwa hainunuliki na vitu vingine vya huko pembeni. Wanandoa watakuwa wananielewa. Sasa adui ili atese maisha ya mtu anatempa na hiyo kitu hapo. Sasa nataka nirudi kwenye point kubwa sana ambayo tunaenda kuiombea siku ya leo. Adui aliweka hali ya uharibifu kwenye hii ndoa ambayo jana nimepewa mashtaka naye. Na nataka niende nikaombe, yamkini na wewe unapitia kwenye hali hiyo ya kwamba ukiwa mbali na mwenza wako unakuwa unamfurahia, unatamani arudi, unamiss, unatamani aje, na akija furaha imeondoka. Sasa nataka niende nikaombe usiku wa leo. Kama wewe unapitia hiyo hali, leo ni mwisho. Tunataka twende tukaweke agano na Mungu juu ya amani ya ndoa yetu. Lakini pia kama una mahusiano ya uchumba, kuna nyakati mnakuwa mnafurahiana mkiwa mbali, lakini siku mkisema leo tuonane tujadili jambo fulani, mnaondoka mmegombana. Hiyo hali nataka uelewe ya kwamba si kitu cha kawaida, ambacho ni cha kiroho na kinatatulika kiroho. Kwa hiyo usije ukadhani utapigana kwa mwili wako na akili yako ukashinda. Hiyo vita si ya mwilini. Kwa hiyo nataka twende tukaombe mahali ambapo hapana amani. Unakuta kuna watu wakikaa mbali wana amani pia, halafu wakisogeleana kwamba mme amerudi, hamna amani tena. Nataka niende nikaombe kwa ajili ya hiyo amani inayopotea wakati mkiwa mmekaribiana, lakini mkiwa mbali mna amani. Na nyakati mwingine mtu mwingine anasema bora akae huko huko. Kwa sababu gani? Anajua akija wakiwa jirani ile amani inakuwa sio ya kudumu. Nataka niende nikaombe kwa ajili ya ukombozi wa ndoa. Je, umepunguza shauku na mme wako imepotea, na mke wako imepotea? Je, kuna kitu kimekaa katikati ya ndoa yako? Ukiona kuna hali fulani unakosa amani na mme wako ama na mke wako, unakosa hamu ya tendo la ndoa na mme wako ama na mke wako, unamfurahia akiwa mbali, akiwa jirani haumfurahii, unakuwa na amani naye mkiwa mbali, mkiwa karibu mnagombana. Hivyo vitu vyote na vinavyofanana na hivyo, ujue kuna roho ya uharibifu iliyokaa katikati, ambapo mahali pale inabidi akae Mungu. Na ndio maana muunganiko ule wa watu sehemu tatu, kwamba Mungu, mtu mke na mtu mme, kwamba Mungu katikati, mtu mke, mtu mme, hiyo ndio ndoa yenye amani. Akiondoka Mungu katikati, hamna ndoa tena. Kwa wengi adui ameingia hapo katikati kwa namna iwayo yote, ameleta uharibifu. Leo naenda kuomba, alafu utaona kuna wengine adui ameingia katikati, amewasambaratisha. Unakuta mme anasafiri, anaenda huko, anaunga safari zinaendelea huko huko, anasema naunga, anaenda mkoa mwingine, arudi. Kuna nafasi ya kuweza kurudi na kukaa na familia, lakini ataendelea huko huko, anaungaunga safari huko huko mpaka miezi inapita huko huko anaunga. Kuna roho ya uharibifu hapo, kuna hali ya kutokuwa na hamu na shauku ya mwenzie, na ndio maana unakuta anaungaunga safari ambazo kimsingi kipindi mko wa chumba alikuwa anapigana katika zile safari mpaka mnakuja kuonana, haikuwa inapita siku mpaka mmeonana. Leo unakuta anaunga safari za kule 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 kule, jioni badala ya kurudi anaambia leo nitapitia kwa rafiki yangu, nitaenda huko, anaungaunga huko, anarudi yuko hoi. Haya mambo sio ya kawaida, usiyachukulie mambo haya kama ni mambo ya kawaida. Angalia, ndoa ni kitu cha kiroho, lazima kitatuliwe katika ulimwengu wa roho. Hakitatuliwi kimwili kama ambavyo watu wanadhani, bali katika ulimwengu wa roho. Nataka nende nikaombe juu ya ukombozi wa ndoa, alafu utaona jinsi kile kitu Mungu anaenda kukifanya. Nataka uangalie kwa imani kubwa sana, kwa sababu kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyaachilia. Nataka kuangalie kwa imani kubwa sana, alafu utaona. Nataka niombe.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nasi kwa habari ya ndoa na mahusiano. Mungu aliye hai, najua kuna mtu mmoja ambaye umemkusudia usiku huu, e Bwana, wa saa 9 kukomboa ndoa yake na mahusiano yaliyo katika hali ya uharibifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kuomba kwa ajili ya mmoja ambaye shauku inakuwepo ya mwenza wake wanapokuwa mbali, wanaposogeleana karibu, shauku inapotea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, lile giza linalokuwepo wanapokuwa karibu ninaliondoa leo katika jina la Yesu. Ule uharibifu ninausambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu leo kwa jina la Yesu. Ile hila ya adui ninainyima haki yake kukaa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu kuanzia leo. Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikiomba ukombozi wa ndoa ambao wawili hawa wanapokuwa mbali wanakuwa katika furaha na amani, wakikutana wanagombana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninang'oa faraka iliyokaa katikati ya wanandoa hawa. Ninaharibu hila zote za adui zilizokaa kwa wachumba hawa ambao wakiwa mbali wanakuwa na amani, wakiwasiliana kwa simu wanafurahiana, wakikutana wanagombana. Faraka ninaing'oa kwa jina la Yesu. Nabatilisha roho za kuzimu zinazoshikilia ndoa katika ulimwengu wa roho na kuleta faraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema. Kwa jina la Yesu ninaomba e Bwana kwa ajili ya ukombozi wa ndoa ambayo wawili wanapokuwa wakiwa hali ya kawaida wanakuwa wako vizuri, wanapoenda katika swala la tendo la ndoa hakuna nguvu ya ushirikiano katika ulimwengu wa roho. Miili yao inakosa nguvu, miili yao inakosa nguvu, hamu ya kushiriki inaondoka, uwezo wa kushiriki unaondoka. Kwa jina la Yesu narejesha vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu. Ninarejesha nguvu mpya ndani ya ndoa hii kwa jina la Yesu. Vile vilivyoibiwa na adui ninavirejesha kwa nguvu ya urejesho ulio ndani ya Kristo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa urejesho, kwa maana ule mwili wa mme yule unapata nguvu mpya, ule mwili wa mama yule na binti yule unapata nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante maana ni usiku wa ukombozi wa ndoa. Mungu aliye hai, unaikomboa ndoa hii, unakomboa mahusiano haya yaliyopoteza hamu, yaliyopoteza shauku, yaliyopoteza upendo. Shauku yote imepotea, ile taste of love imepotea. Mungu aliye hai, ninarejesha ile shauku, ile taste, ule upendo wa kwanza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninarejesha taste of love, ninarejesha na upendo wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vyote vilivyopotezwa na adui, vilivyoibiwa na adui, ninaamuru kwa jina la Yesu kurejea leo. Ninaamuru vyote vilivyoibiwa kurejeshwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante maana umelenga usiku huu pia kuwakomboa wenye uchumba ambao wana mahusiano ya muda mrefu pasipo hatua ya ndoa. Roho Mtakatifu, zile ndoa adui ameziiba, yule miunganiko ya utakatifu katika ndoa adui ameizuia. Ninaondoa kiambaza cha kati kinachozuia ndoa hii kutokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka ukombozi wa ndoa hii, mahusiano haya ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu pasipokuwa na progress ya ndoa, kwa jina la Yesu ninatamka neema mpya na wazo jipya na nguvu mpya katika ndoa hii, e Bwana, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya wachumba hawa, nuru yako ikaangaze na ndoa yao ikatokee. Nang'oa vikwazo vinavyotokana na wazazi, vinavyotokana na mazingira, vinavyotokana na vyote vilivyokaa kama kikwazo, umri na mambo mengine. Mungu aliye hai, ninang'oa vile vikwazo katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, nabatilisha vile vikwazo na kuviseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa ajili ya ukombozi wa ndoa hii, asante kwa ajili ya ukombozi wa mahusiano haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba.
Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya wale watu ambao mpaka leo hawajawapata wenza wao. Mungu aliye hai, ninakuja kuomba kwa ajili ya binti huyu na kijana huyu ambaye bado hajapata mwanamume wa kumuoa, ambaye bado hajapata mwanamke wa kuoa. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, ninaomba huyu mtu ambaye hajapata mtu wa kumuoa na huyu mtu ambaye hajampata mwanamke wa kumuoa, Baba, ninaomba rehema na neema yako kwa jina la Yesu, ukafungue milango leo, ukawalete watu uliokusudia. Maana wewe Mungu unamjua mtoto wako kabla ya misingi ya dunia kwako, unaijua hatima yake kwa upande wa ndoa na mahusiano, unamjua mtu uliyemwandaa kwa ajili yake ambaye ni ubavu wake. Mungu aliye hai, ninaita nguvu ya kukutanishwa katika jina la Yesu, wakakutanishwe na yule mwenza wake, na zaidi ya yote kila jambo likaende sawasawa kwa uharaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Mungu ni wa ahadi za kweli, umesema ya kwamba unarejesha miaka iliyoliwa ya madumadu na parare na nzige. Mtoto wako huyu ameona hajaolewa kwa muda mrefu, anaona kama miaka imeenda, amesahau ya kwamba wewe ndio Mungu unayerejesha miaka iliyoliwa. Baba, ukairejeshe miaka iliyoliwa kwa binti huyu ambaye mpaka sasa amesubiri aolewe, amemsubiria mume, yupo kwenye subira. Mungu aliye hai, ninaomba ukampe kicheko tena, ukampe neema Bwana, akaone nguvu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba neema yako ya ukombozi ya ndoa mahali ambapo wanandoa hawana mtoto, hawana uzao, ninaita uzao kwa jina la Yesu, kwa ile neema ulionipa ya kutamka na vitu kutokea. Baba, ninaomba uzao kwa wanandoa hawa, ninaomba uzao ukatokee, na mnamo majira kama haya mwakani wakawe tayari na watoto katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana kuna watu wengine utarejesha miaka iliyoliwa kwa kuwapa mapacha kwa mapacha. Mungu aliye hai, kuna watu wengine utarejesha miaka iliyoliwa kwa kusababisha mambo kutokea leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa ukombozi wa ndoa hii, unarejesha amani, unarejesha furaha. Ninarejesha yule mwenza ambaye ameondoka, ameiacha familia, ameitelekeza. Ninarejesha kwa jina la Yesu, arejee. Nikibatilisha nguvu za giza na makahaba wanaotumika kuharibu ndoa hii, ninawabatilisha kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ninafarakanisha mahusiano yaliyoingia na kuharibu ndoa hii kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ukombozi wa ndoa hii. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana. Tunataka twende tukaiweke sadaka yetu ikalete muunganiko wa maombi haya ndani yako. Sadaka huleta muunganiko, na hii sadaka itasababisha yote yaliyoombwa yawe yako, kwa sababu adui hataweza kusimama halafu akashughulikia tena uharibifu, akapanda uharibifu wakati ipo sadaka inayonena yaliyo mema. Kwa hiyo utaishika sadaka yako njema na kuiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au kama hiyo imekushinda kabisa, basi unaweza ukatuma kwa zile namba ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Nataka ukituma sadaka yako uje inbox uniambie ya kwamba hii ni sadaka ya ukombozi wa ndoa na mahusiano yangu, ama ni ukombozi wa uchumba wangu. Na Bwana ataona hiyo sadaka, na mimi nitasema, nitaomba kwa ajili yako na utamwona Bwana. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema katika jina la Yesu. Amen.